I hope uko fresh. Karibu sana kwenye Washa Data hapa Lokoma TV. Mimi ndio Dead Perfect KMSela makini, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Kama bado hujasubscribe, basi fanya subscribe hapo ili wa kwanza kupata kila update zote ambazo tutakuwa tunakushushia hapa kwenye Lokoma TV. Tembelea pale Instagram natumia kama Lokoma TV underscore, au sio? Yeah man. Sasa miongoni mwa story ambazo nimekusogezea leo, jana kulikuwa na kikao ama kongamano la maaskofu Tanzania nzima, na miongoni mwa watu ambao walialikwa pale ni Steve Nyerere. Alifika pale. Sasa Steve Nyerere baada ya kongamano kuisha, aliweza kupiga story mbili tatu na waandishi wa habari, na kikubwa alichokuwa akizungumzia ni issue ya manabii fake, akiwa anapigia kelele kwamba manabii fake wanapoteza sana jamii. Design fulani kama sometime unaweza ukachukulia ni mtu ambaye anaendesha kwa imani ama ni swala ambalo lipo kidini, lakini linakuwa sometime lina ubabaifu katikati, na ameweza kuongelea kwamba kuna sometime mtu ambaye ni nabii ama mtu wa Mungu anampigia mke wako simu saa 6 usiku ama anamuuliza vipi umekula, yani design fulani kama yeye ndo amemoa mke wako. Huyo hapa Steve Nyerere akifunguka vitu kibao kuhusiana na hao manabii fake ambao wanafanya vitendo ambavyo kabisa viko nje ya dini. Huyo hapa Steve Nyerere anafunguka kila kitu kupitia Washa Data hapa Lokoma TV.
Nafika wakati askofu anampigia simu mkeo mpaka askofu saa 8. Nabii huyo anampigia simu mkeo saa 8, umelalaje? Saa 8 usiku. Asubuhi saa 1 anapiga simu, umeamkaje? Saa 7 umekula. Sasa anakuwa kama kaoa yeye. Lakini ukiangalia zaidi unakuta kuna dini hapa katikati. Kwa hiyo tunakuwa tunaumia. Wababa wengi tunaumia ndani ya nyumba napo, kwa sababu wake zetu wengi wana machungu na familia zao, wanazilinda familia zao kupitia Roho Mtakatifu. Lakini wametokea manabii feki, na nimewaambia ukweli pale, wametokea manabii feki ambao wameingia kwa nguvu, wanajifanya wana upako, wamesoma tu Biblia mistari miwili mitatu, wamekuja kwa nguvu, wanafanya wanajali, wana handling, kumbe ni matapeli. Kwa hiyo nimewasihi wazee wenzangu hapo, baba zangu, na niendelee kumshukuru sana Anthony sana. Kiukweli ananifundisha, nimekuwa mtu wa kiroho, nimekuwa mtu wa kusamehe, nimekuwa mtu wa kusema ukweli, lakini nimekuwa mzalendo katika taifa letu.
So I hope utakuwa umemsikia hapo Steve akiwa analalamika na malalamiko yake yakiwa yako fresh kabisa kuhusiana na hao manabii au watu ambao wanajivalisha kitu kwamba sisi tupo katika dini na tunamjua Mwenyezi Mungu, lakini design fulani ya matendo yao yanakuwa hayapo sawa. Na hapo swala ambalo alikuwa akilalamikia sana ni hiyo issue ya manabii kuwa kama design fulani wanakuwa kifamilia, ni kwamba kumpigia mke wako, kumuuliza unaendeleaje, vitu kama hivyo. Hapo ni vitu ambavyo pengine kwake yeye havimpendezi, vinaweza vikawa sawa au havipo sawa. Dondosha comment yako hapo niambie Steve alichokifanya ni sawa na hiyo issue ambayo anaizungumzia ni ya ukweli ama kuna uongo katikati. Mimi ndo Perfect KMSela makini. Dondosha comment yako hapo, mimi nitaisoma na nitaijibu vizuri kabisa. Ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Tukutane next time. Bye bye.